Klabu ya Yanga imeweza kufanya mabadiliko kadhaa kwenye kikosi chake ikiwepo kuongeza baadhi ya maingizo mapya ya wachezaji, lakini pia imeweza kuachana na baadhi ya wachezaji, na mbali na hilo pia imeweza kufanya sajili kadhaa za baadhi ya wachezaji kutoka maeneo tofauti tofauti. Sasa leo hapa tukiwa kama Bongo Sports tumeweza kukuletea orodha ya wachezaji ambao mpaka sasa hivi Yanga imeweza kuwaingiza kwenye kikosi, lakini pia tunakuletea orodha ya baadhi ya wachezaji ambao klabu ya Yanga imeweza kuongezea mikataba, na hii ina maana kwamba wachezaji hao wataweza kuendelea kuwepo katika klabu hiyo ya Wanajangwani kwa misimu kadhaa mbele ambayo inaweza kuja. Kwa hiyo hapa nitaanza na orodha ya wachezaji ambao tayari wamekwisha sajiliwa katika kikosi cha Wanajangwani kwa maana ya kikosi cha Yanga, na pasipo kupoteza muda, idadi ya wachezaji ambao mpaka sasa hivi wameweza kusajiliwa rasmi kabisa na kutambulishwa na timu hiyo, achana na wale ambao tunasikia rumors huko mtaani kwamba kuna tetesi tu zinatajwa Yanga tayari imemsajili fulani, Yanga tayari imemsajili fulani, lakini tukianza kutizama wale wachezaji ambao tayari Yanga yenyewe imeweza kuwatambulisha ni wachezaji takriban wanne pekee, ambapo katika hao wachezaji wanne kuna kiungo Conte ambaye ameweza kutoka katika klabu ya CS Sfaxien ya pale nchini Tunisia, ambaye huyu ameweza kujiunga na klabu ya Yanga kwa takriban dola za Kimarekani 650,000, ambao ukiibadilisha kwa pesa za Kitanzania hapa inakuja kuwa ni takriban kama shilingi bilioni 1.5 na ushehe kidogo hapo, ambao ndio pesa ambayo Yanga imeweza kuitoa kwa ajili ya mchezaji huyu nyota. Lakini pia imeweza kumsajili mchezaji Casemiro ambaye huyu alikuwa akikipiga pale mji wa marashi ya karafuu pale Pemba katika visiwa vya Zanzibar kule, ambapo alikuwa akitokea katika hiyo klabu ya Mlandege ambayo alikuwa akiichezea kwa misimu ambayo imeweza kupita. Lakini mchezaji mwingine ni mchezaji ambaye aliweza kuwafunga Yanga ama alihusika katika mabao mawili ambayo Tabora United iliweza kuwafunga Yanga katika mchezo ambao Tabora iliweza kushinda kwa mabao 3-1 dhidi ya Yanga, na huyu si mwingine bali ni Offen Chikola kutoka katika klabu ya Tabora United ambaye pia naye ameweza kujiunga na Yanga. Kwa hiyo mpaka sasa hivi atakuwa ni mwanajeshi wa kijani na njano. Lakini
Mbali na mchezaji huyo, pia Yanga imefanikiwa kumsajili mchezaji Lassine Kouma kutoka kule katika timu ya Stade Malien ambayo alikuwa akichezea zamani mchezaji wa Yanga ama goalkeeper wa sasa wa Yanga Djigui Diarra, na mchezaji huyu Lassine Kouma ndo ambaye amekuja kukabidhiwa jezi nambari 8 na akionekana kama ndiye haswa anatazamiwa kuja kuwa mrithi sahihi wa mchezaji Khalid Aucho ambaye ameweza kuondoka katika klabu hiyo ya Yanga.